Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wanakazi wa Kigamboni naomba sasa swali langu namba 182 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA katika mwaka wa fedha wa 2022/2023 umetenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa kivuko kipya katika kituo cha Magogoni na Kigamboni. Mheshimiwa Spika, uzoefu uliopatikana kwa kutumia vivuko vidogo yani sea taxi vilivyokodishwa toka kampuni ya Azam Marine umeonyesha kuwa vivuko hivyo vina ufanisi zaidi katika kutatua kero ya ucheleweshaji wa abiria. Hivyo serikali imeamua kununua vivuko vidogo viwili na taratibu za manunuzi ya vivuko vidogo viwili kwa ajili ya abiria yani sea taxi ambavyo vitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 250 kila kimoja zinaendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Ndugulile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize naibu waziri maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mwaka wa fedha 23/24 umebaki miezi miwili, je, ni lini wananchi wa Kigamboni watarajie hivyo vivuko viwili vidogo kama Mheshimiwa naibu waziri anavyoongea? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa TEMESA ni taasisi ya umma inayotoa huduma za ufundi na umeme pamoja na huduma za vivuko, je, serikali haioni sasa imefika muda mwafaka wa kushirikisha sekta binafsi katika kutoa huduma za vivuko ili kuongeza ufanisi na kuongeza wigo wa huduma hususan kwa wananchi wa Kigamboni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, mwaka huu tulitegemea tuanze manunuzi ama utengenezaji wa kivuko na kazi hiyo tumeshaanza kwa sababu tulitangaza tenda kununua hivi vivuko viwili, lakini ilionekana watu hawa waliokuwa wamebidi wote walikuwa wametenda bei za juu katika wakati wa kufanya evaluation, na hivyo tunatangaza upya tena tenda. Kwa hiyo tupo kwenye utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Kigamboni na Magogoni kwamba hizo taratibu zinaendelea na tutakapopata mkandarasi sahihi shughuli hizo zitaanza mwaka huu huu wa fedha na tayari tumeshaanza. Na kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, tayari yalikuwa pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba taasisi zote ambazo zinafanya biashara, kama kuna uwezekano wa watu binafsi kufanya biashara basi waruhusiwe. Na Mheshimiwa Spika, hivi ninavyoongea tayari Azam ameshaonyesha nia ya kutaka kufanya shughuli katika kivuko hiki cha Kigamboni, na sasa itakuwa ni kwa vivuko vyote. Tunategemea serikali kishakamilisha taratibu, basi wale wafanyabiashara ambao wanataka kufanya biashara ya vivuko sambamba na TEMESA, taratibu zikishakamilika wataruhusiwa kufanya hivyo. Asante Mheshimiwa Spika.